Okay, kwanza mama, hongera, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Na licha ya kupendeza unazidi kufanya vizuri, japo kwa wewe ni mkongwe lakini unafanya vizuri sana. Tuambie siri ni nini?
Siri ni kufuata maelekezo ya kile ambacho unatakiwa kukifanya na pia kukiishi, kwa sababu unafanya kitu ambacho nakipenda.
Mwanao ameanza akiwa mdogo kabisa kipindi kile cha marehemu Kanumba na anafanya vizuri zaidi na amekuwa na tumeona anazidi kufanya vizuri. Ukiwa kama mzazi, ni furaha gani ulionayo kuona unafanya kazi na mwanao pamoja akiwa mdogo lakini mpaka sasa hivi anazidi kufanya vizuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Kanumba, lakini namshukuru sana Mtitu Game Fest Quality kwa sababu yeye ndio aliyekuwa ameanzisha ile kazi ya White Maria, ndo kazi yake ya kwanza kufanya Patrick. Baada ya hapo Kanumba akamuendeleza mpaka hapo alipofikia. Mungu amemchukua, tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini usikivu wake na mimi namuelekeza kwa sababu tunafanya career moja na juhudi ndio kilichomfikisha hapo. Yes.
Bado game inakuhitaji sana au unatarajia kupumzika hivi karibuni au bado sana tasnia inakudai?
Tasnia bado inanidai kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nayaandaa huko naendelea kuigiza. Kwa sasa hivi tunaandaa tuzo za Afrika Swafif. Tuzo ambazo zitashirikisha filamu zilizoandaliwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili na maudhui ya Kiafrika. Kwa hiyo mwezi wa 10 tunaweza tukafanya jambo. Kwa hiyo sanaa haina kustaafu. Hata ukiwa mzee kikongwe utacheza kama bibi kikongwe.
Okay.
Ukifikia ajuza utacheza kama bibi ajuza. Mimi sifikiri kustaafu kwa sababu ndio kazi niliyoichagua na ndio ninayoishi nayo.
Haikusumbui kuona kijana wako akiandikwa kwenye skeni tofauti tofauti, ukaamka labda asubuhi ukaona mwanao kaandikwa hivi na vile? Kwa kweli kama mzazi unaichukuliaje?
Cha kwanza nampigia simu namuuliza, ama kama yuko nyumbani namuuliza nimeona kitu hiki imekuwaje. Atanielezea, nitapima maelezo yake. Mzazi anamfahamu mtoto wake jinsi alivyo. Nitamwambia usijibu chochote, ama kama ulifanya hivyo jirekebishe. Yaani nitatoa mawaidha kama mzazi kumsii mtoto apite katika njia nzuri, kwa sababu mtoto humjui, wanamjua watu wengine. Kwa hiyo huwezi kuona kitu afu ukamkatalia, mwanangu huwezi kufanya hivi. Cha kwanza namuuliza yeye mwenyewe, nimeona hichi kitu imekuwaje. Kwa hiyo kuna vingi mimi havinistui kutokana na mimi mwenyewe ni muigizaji ama ni msanii. Hiyo ni sehemu ya maisha yetu. Lakini nikiona kweli atakuwa ameteleza lazima nimkanye kama mtoto wangu. Yes.
Na ni yeye Patrick, yeye ana kaka zake na dada zake pia?
Anao kaka zake na dada zake.
Okay, nao wako kwenye biashara nyingine au wanafanya vitu vingine tofauti na hivi filamu, au kuna wengine waliotamani kuingia kama Patrick, au tumejikuta tu kwamba mama Patrick na Patrick mwenyewe?
Na wenyewe wanafanya kidogo kidogo. Kwa mfano kama Husna anacheza pati zangu mimi nikiwa msichana, anacheza Husna. Yuko mwingine anaitwa Checkson, yeye huwa anacheza naye kidogo kidogo, ikitokea anaigiza. Hivyo.
Wazazi wengi wa Afrika huwa wanaamini sana kwenye elimu, japo ni nzuri zaidi kwa watoto, waamini kwa watoto wa Afrika kusoma zaidi, lakini tumeona mwanao ulimfungulia dunia akiwa mdogo, nao mpaka sasa hivi amekuwa anaishi ndoto zake. Unamshauri nini mzazi ambaye mtoto wake anatamani kuwa mwigizaji, lakini wazazi wengi wanaamini sana mtoto aende shule, inaonekana kama uigizaji wanapoteza muda? Ukiwa kama mzazi,
Mimi nawashauri wazazi wazingatie masomo, kwa sababu kila kazi sasa hivi bila elimu inakuwa haina nguvu sana. Patrick naye ana elimu yake ambayo anaendelea nayo ya IT na vitu vingine, lakini huku anafanya uigizaji. Na hata alipokuwa anafanya uigizaji akiwa mdogo, alikuwa yuko shule, na Kanumba marehemu alikuwa anasisitiza lazima msome, na mtu akimhitaji mtoto amchukue wakati wa likizo, sio tu siku yoyote mtoto anachukuliwa anaombewa ruhusa aende akashuti, hapana. Kwa hiyo elimu kama elimu isimame sehemu yake, kazi za uigizaji zisimame sehemu yake, biashara zisimame sehemu yake. Lakini kila kitu bila elimu, hata iwe dini, bila kuisoma ile dini huwezi kufika mbali sana. Yes.
kwa kumalizia, mashabiki zako wa enzi na enzi, una nini cha kuambia leo?
Nawaambia wategemee mazuri mengi yanakuja. Na sasa hivi na trip ya kwenda Rwanda, nimekaribishwa huko, naenda kufanya mambo mazuri, watayaona inshallah.